Habari za asubuhi tena ndugu wanajadi.
Njema sana.
Ni tumaini langu wote sasa mmeamka salama, lakini kama kuna mwenye shida ya aina yoyote anaweza kasema ili asiondoke na shida yake, maana hapa ni kwa mfalme, na kama ilivyo kawaida unapofika kwa mfalme inakuwa si vizuri na si busara kuweza kuondoka bila kubarikiwa. Tumekuwa tukikusanyika pamoja kwa kila Jumamosi kuanzia saa 4 kamili kama tulivyoanza leo mpaka saa 6 kamili. Ni masaa mawili tu kwa kila wiki ambayo huwa tunaonana kwa ajili ya kujifunza yanayotuhusu. Mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali asili zetu, na pengine ni kwa sababu wengi hawajui maana ya kufahamu asili zao. Na ndio maana inafika hatua katika asili wengi wamepakimbia, huku wakipewa vitu visivyo asili na wakiambiwa ndivyo halisi, hali ya kuwa uhalisia wa jambo ni asili. Huwezi kusema hizi ni dawa za asili halafu kaziita mbadala. Unaposema ni dawa za asili, maana yake ndiyo halisi. Nini maana ya halisi? Halisi ni jambo lililo katika usahihi. Mbadala ni kile kilichotumika kwa kuwa kilicho halisi kimefanyaje?
Kimeharibika.
Hakipo.
Kipo ya.
Ndiyo sasa wanasema hii ni mbadala ya alternative. Yani alternative ni ile hakuna namna tutumie jambo lingine, ila kile kilicho asili ndiyo halisi. Na tumekuwa tukiendelea kuzungumza, jamani, sisi watu tuna nguvu, lakini wengine hawatambui kama tuna nguvu, na wengine wanazo ila hawajui kama wana nguvu. Ni Jumamosi tu iliyopita tukiwa hapa kwenye darsa, mzee wa baraza mmoja kati ya wazee wa baraza alitamani sana kuona muujiza, na alivyotamani kuona miujiza nilifafanua nikasema miujiza mara nyingi sio huduma. Miujiza si huduma unaweza kuitegemea sana, kwa sababu miujiza ni kitu ambacho unataka kuwasadikisha watu tu, ili ukishawasadikisha wahisi una jambo fulani ili wakufuatilie. Je, huduma unaweza? Lakini nikamueleza wengi wanaofanya hizo hatua za miujiza wame access machache tu kwenye upande wa asili, japo wengine pia wamejifungamanisha na viumbe tofauti ambao hata hawawasaidii katika kufundisha tiba, na wengine pia hata wakiwapa masharti kwamba hata ukipata riziki yoyote kutokana na miujiza yako isikupe faida yoyote, uishie kula tu, pengine na kunywa na mambo mengine ya starehe za kawaida. Lakini baraka ni hatua kutoka kwa Mungu muumba wetu, ambapo huwafikia viumbe moja kwa moja, na ndiyo inayodhihirisha nguvu katika uishi wetu, na nguvu zinapokuwa zimedhihirika basi huwa zinavunwa tu kwa wale ambao walifanikiwa kuelewa na kufikia malengo ya kufahamu. Hivyo wakati mzee mmoja wa baraza akiwa ameomba hivyo, nilimwambia miujiza wengine wanahisi hatuwezi. Nikamwambia basi hamna shida, ipo siku nitawasurprise. Je, mko tayari? Maana nitoa mifano, nimshike mkono wake halafu nirudi nao, damu inaanza kutoka kwake, halafu mkono wake nimeushika bila kumkata. Je, humu ndani tutakaa? Kwa lazima katika hatua hizi za miujiza twende taratibu. Wengine ukishaanza tu anasema kumbe yule mshenzi mchawi kabisa yule. Lakini miujiza hawajajua maana. Japo miujiza kama nilivyoeleza sio huduma. Na nikawauliza, je, endapo kama nikikata kichwa, yani nikakishika kichwa chako nikarudi nacho nikakaa nacho hapa, tunaongea nimekishika hapa, humu ndani tutakaa wote? Watu wakasema sasa hapo. Nikaambia ya ndo maana vingine huwa vina wakati wake. Lakini nikaambia hamna shida, nitawaonesha tu. Nikawaahidi, niwaahidi mwezi wa ngapi haujaisha?
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12. Nikaambia nitaonesha muujiza. Sikusema wa 12, nilisema wa 9 ambao ni mwezi huu, si ndio?
Wa 9 eh?
Tena nikaambia nitawa surprise Jumamosi iliyopita.
Ya, sawa. Kabla.
Sasa leo ndugu zangu, karibuni sana mshuhudie muujiza.
Asante sana. Asante sana.
Wangapi mko tayari? Hamtanikimbia?
Ndio.
Hamtanikimbia? Wangapi mmeshaingia kwenye grupu leo asubuhi?
Msitu ushakomaa.
Maana wengine watasema labda hako tu kamekuja sasa hivi. Wangapi kwenye grupu asubuhi mlikuwa mtandaoni?
Na mmesikiliza taarifa niliyoitoa, ni mmoja tu. Asubuhi nimetoa taarifa, leo mtamuona nani?
Mlinzi wa mlangoni.
Jamani, wangapi mko tayari kumuona? Hamtaokoa maisha yenu. Leo tunaenda kumuona mlinzi wa mlangoni. Yeah. Maana kuna wengine inapofika hatua naambia bana, mimi nimeibiwa. Kama kuna rafiki yetu ameshanitaarifu bana, mimi bana leo bana da, mimi leo bana wamechukua bana. Nikamwambia pole. Ya, sabati mbaya kidogo amechelewa, amekuta tumeshaanza. Kuna hatua nitampa, hiyo hatua zake zitarudi. Kwa sababu amechukua nyumbani, nitampa maelekezo, tutamrudishia vitu vyake. Maana ni vitu vinavyowezekana. Kina angewahi mapema nadhani angekuwa ameshapata hiyo taarifa, lakini kwa kuwa amechelewa kidogo, lakini tutaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaenda kumuona mlinzi wa mlangoni. Na wewe mlinzi wa mlangoni mkishamuona basi mjue mmemuona kwa kuwa tumesema muone, kwa sababu nasikitika sana hata wake zangu wanamuogopa. Tena hata walitaka wachukue gongo waanze kupambana naye. Nikaambia ndugu zangu, mna shida gani? Mnataka kuharibu tena mifumo. Mnataka kugombana na mlinzi akikudhuru. Ya kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana. Tutatoka hapo nje, tutaenda kumshuhudia mlinzi wa mlangoni, na baada ya kumshuhudia tutakuja kuendelea. Asanteni.
Ewe mwana wa Afrika, nisikie mtumishi Kola, ninakupa ujumbe. Sikia hiyo. Turudi kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu, ili tupate baraka kupitia wao. Nasema ili tupate baraka kupitia wao, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. O, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. O, dunia haiko tunavyofikiria. O, dunia haiko tunavyofikiria. Huwezi kujua ukweli bila kwanza kuwa kwenye ukweli.
Wewe kwenye sherehe hukuwepo. Yaani wao wameibiana wao kwa wao.
Sherehe ya wazee
Ilikuwa ni ya mtoto wangu,
Ilikuwa ya nani ya
hiyo sikuwepo.
alikuwa ametimiza 40.
Ah,
Lakini kama unavyojua katika maisha kila mtu anakuja akiwa na manuizi yake. Wengine wanakuja kwa kuiba, wengine wanakuja kwa kujaribu waibe. Basi wakachukua. Walivyochukua, wakati watu wanapita pita kwenda kucheza na nini, mama kashikia mkoba wake hana. Ikabidi atoe taarifa. Alivyotoa taarifa nikamwambia basi haya huwa mimi ndo nayapenda. Nikawaambia huyo aliyechukua mkoba wa mama huyu aurudishe. Na nikaomba kiti alichokuwa mama amekalia kikaja mbele yangu, nikawaahidi kama mkoba huo hautarudishwa, sherehe mpaka inaisha, tutaona mtu amevua nguo. Msinilaumu. Maana tulitangaza kawaida ya wazee ni mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Chifu kasema, mimi nimesema, tumekamilisha. Kwa hiyo hata kama mtu angevua nguo, maana yake pale hatua iliyokuwa inaendelea ni kuvua nguo tu. Maana kama hautaki utafanyaje? Inabidi iwe hivyo. Lakini ndio kama hivyo ndugu zangu, maisha yana mengi. Hicho nilichowaonesha ni muujiza au ndio halisi? Maana tofautisheni miujiza na halisi.
Hiyo ni halisi.
Maana wengine inaweza kafika hatua akasema huyo labda amejipitisha tu akaamua ampige picha. Huyo nyoka hajajipitisha. Taarifa za awali za kumwandaa ziliandaliwa toka jana. Ndio maana nikataka kuambia mke wangu, okay, ni mke wangu mdogo, hatujakaa naye muda mrefu. Baada ya kuona alitaka kuruka ukuta, alirukia kwenye visiki ambavyo hajawahi kuviruka akiwa hana shida. Nikacheka sana. Nikasema kumbe mnajifanya mnataka kuona, kumbe hata hamna moyo. Hasa hako nikanyoka tu. Tena nyoka mlinzi tu. Toka lini?
Jana.
Toka jana. Ungeweza kumkalisha nyoka pale? Geti inafungwa na kufunguliwa, magari yanaingia na kutoka, kae hapo hapo akusubiri.
Alafu nafungua nakuja huku, kipeleka na kwenda huku, mkimwangalia nakuja huku.
Au mnataka niwapake dawa niwaoneshe nyoka wasio halisi? Ndio mnachokitaka.
Maana kuna ile kuwapaka dawa, halafu mnaona kama nimeshika kichwa cha mtu, kumbe sijakishika. Hii inaitwa miujiza. Lakini sisi tunaonyesha reality, vitu kwa uhalisia, kiasi ya kwamba ukijichanganya unaenda na maji. Na ndio maana unaweza kujiuliza, sasa inakuwaje? Kumbe wenyewe katoka jana yuko hapo getini. Geti inafunguliwa na kufungwa, hawamuoni. Kama Mama Elina pale anasema bana, da, mimi nilivyokuja nilikaa hapo hapo. Nikamuuliza, ulikuwa umekuja kuiba au ulikuwa umekuja kwa amani na wema? Maana kama hauna shida, hana shida na wewe. Si hauna shida. Ila ungejaribu tu labda ukaangalia ka kitu kakapenda ukatia kwenye mkoba. Mwanangu, wakati unakachukua unashangaa unamuokota yeye. Halafu taarifa inakuja, rudisha hapo uliko kachukua. Hujarudisha. Maana unajua kuna juzi nilikuwa natembea na mzee, baba yangu alikuja kunitembelea. Wakati nipo naye mitaani, alo nikaona 500 mwanangu barabarani.
Mm. Mm.
Nilivyoiona 500 niliangalia nikasema da, hii ni hela yani, da hivi naacha hela? Nikasema acha niachane nayo. Nikamwambia mzee, kuna hela pale. Akataka kuiokota, nikamwambia iache mzee wangu, iache, iache tuondoke. Kwa sababu unaweza ukaokota shilingi 500 ukatibiwa kwa 100,000.
Mm.
Yaani ukota 500 unatibiwa kwa 100,000. Akasema tukiichukua tunaenda tu unaibadilisha. Nikamwambia ndiyo, lakini sasa unajua kwa bahati mbaya nzuri dawa wakati mwingine tunazozitumia sisi hatunaga maneno, hatutumii maneno matupu. Na ndio maana unaweza kaona nimeshika baadhi ya vifaa hapa, mtu anajiuliza kaka katunguli kenyewe kajafunguka, dawa alipitisha wapi? Au jamaa na mikwara. Lakini nikikuuliza haka katunguli kana nini? Haoni kama kana kitambaa chekundu? Wewe unajua kitambaa kilifanya kazi gani? Au kilitoka wapi? Kitambaa kina kazi gani na kilitoka wapi? Sasa wengine ukishaanza kutaja kwa wale ambao hawajapata ukomavu, ukafafanulia bana, hii kitambaa kilitokana na 1 2 3, kilikuwa kwenye hatua ya nyumba fulani na tukakichukua kwa ajili ya kuweka kwenye hatua zetu kwa ajili ya kwetu. Atasema ai, Mungu wangu, kumbe. Kwa ndio maana wakati mwingine kwenye darsa tunatamani twende kwa madarasa kwa kufuatilia. Jumamosi iliyopita mzee wa baraza aliyeomba muujiza maskini leo yeye hakufika hata kufika. Kwa hiyo huo muujiza tulioshuhudia wote leo, yeye maskini hajauona. Ila yeye ndiye aliyeomba muujiza, ila hajauona. Ataishia kuangalia kwenye vyombo tu, ataishia kuangalia kwenye vyombo kwamba da, kumbe tunahangaika kila siku tunapita, kumbe kuna walinzi afu hatujui. Sasa hapo nimewaonesha mlinzi huyu. Kuna siku nitawaonesha walinzi hapa mnakaa nao hivi, nione kama wengine hamtaokoa maisha yenu, maana aliyeomba hajafika. Lakini kabla ya kuzungumza hivyo, niliwaeleza hivi, wale ambao mnataka kujifunza uganga, msikatae kazi. Chifu, nakumbuka, msikatae tena.
Mm. Kazi.
Nikamalizia, maana wengine najua walikuwa wanajiuliza kazi, tusikatae kazi na maisha nini? Nikaambia hata mtu akija akasema nataka kumuua mume wangu au nataka kumuua mke wangu, usikatae kazi. Watu wakaanza kuguna, kumbe jadi siku hizi tunauana. Nikaambia chukua fedha, ukishaichukua kazi yako ni kuepesisha moyo wa mteja wako, amuonee huruma yule anayeenda kumuua ili asimuue. Maana ukikataa hiyo kazi akaenda kwa maharamia wengine, wataipokea na watadhuru. Ila kwa sisi, kwa kuwa tuna dawa zinazofanya kazi, tuna nguvu inayotenda, chukua kazi. Hivyo kwa kuwa tunafanya kazi zetu kicha Mungu, kazi yako utakayoifanya ni kuepesisha moyo wa yule mteja wako, amuonee huruma huyu aliyekuja kumdhuru ili asiweze kumdhuru. Watu wakasema kama ni hapo, kumbe ni kweli. Lakini mwanzo nilivyosema tu usikatae kazi. Mfano ningesema ukiona mwanamke amekuja kumuua mmewe, wewe chukua hiyo kazi. Au kama mme amekuja kumuua mke, chukua hiyo kazi. Nikaishia hapo, tukafunga nikaondoka. Wanajada ambao hawajaelewa tunao yafanya hapa, wangeniona kama muuaji sasa.
Mm.
Kumbe no, unachukua kwa ajili ya kumsaidia. Maana usipoichukua ukaanza kumuombea na kumsaidia ili abadilishe moyo, utampata wapi? Hatua zake utazipata wapi? Na ndio maana napokuja, okay, unataka kumuua mume wako? Ndio, nataka kumuua mume wangu. Kosa lake ni nini?
Yaani bana, unajua mimi kwa kweli, unajua katika maisha nimehangaika sana. Huyu baba kaniharibia maisha. Kwanza alinipa mimba niko shule, kanioa, kweli ana mali. Kwa hiyo mimi ninakuhakikishia tutakapokuwa tumefanikiwa kumuua, maana yake mimi nitakuwa huru. Okay. Ana mali, ana mali kabisa. Sawa, sasa hamna shida, lipia kiasi fulani. Akishakilipa unamtuma kiganja cha kulia cha mmewe, unamuita nani, nyayo ya kiganja cha kulia cha mguu cha mume wake. Unamwambia pia na mwanamke achukue kiganja cha kushoto cha mguu wake aweke kwenye mti unaitwa mkirika. Wangapi mnaujua mti wa mkirika? Nyosheni mkono. Wangapi mnaujua mti wa mtope tope poli? Nyosheni mikono.
Ila amenyosha jamani.
Yes, ukishachukua jani lile ukantilia humo ukaniletea, nikatengeneza na tunguli yetu ambayo inatenda, maana yake hapo baadaye ya kuuana ni upendo wa hali ya juu.
Nyayo anajua kanyoshia.
Hata waza tena hivyo, na tayari ya Mungu yatakuwa yametenda. Jamani, uganga tumeanza hatujaanza?
Tumeanza.
Ya, kwa hiyo wale ambao mnakusudia kujifunza, karibuni sana. Tunaweza kufanya mengi makubwa mazito yenye faida na isiwe miujiza kawaida. Maana juzi wakati ananiuliza yule mwanabaraza mmoja, mzee wa baraza akiniuliza juu ya habari ya muujiza, kama mna kumbukumbu, niliwaeleza wazi kwamba ndugu yangu, usikimbilie miujiza. Miujiza ni kitu simple sana, halafu kirahisi mno. Sasa tofautisheni miujiza na reality. Yaani miujiza na reality.
Uhalisia.
Kwa nini nazungumza hivyo? Mimi niliwaambia nitawasurprise, nitawafanyia muujiza. Ni Jumamosi tu imepita, tumeonana tena, nimewasurprise. Japo wengine mpaka walikuwa wanaogopa. Ndio nimewaeleza hata mwenzangu kidogo hatujakaa naye sana, hajajua vimganga vyangu. Na yeye akaokoa maisha yake, kakimbia mpaka wenzake wanamcheka wanasema atakuwa kakojoa. Nikamwambia hamna jamani. Kwa sababu ya kuogopa mlinzi wa nyumbani. Alo, tukifumbana macho jamani, kuna maana. Kuna maana kubwa ndugu zangu. Kuna mengine wengine wakiyaona hawatakaa na mimi. Lakini ndio maana huwa napenda niwaeleweshe polepole kwamba jamani, kuna vingine mkiviona hata msiwe na shida. Hawa ni viumbe wa nyumbani, hawana hata shida, na tumekaa nao kiutu, tumekaa nao kama viumbe kwa amani na basi kwa kuzingatia mema ya kuishi.
Wema.
Ila wewe utakaye kuja kinyume na mema ya kuishi ya Mungu yanayotenda kupitia hao viumbe hayatakuacha salama. Siku moja mlinzi wangu aliniuliza, kwa nini hapa paka wakija wanabweka alafu wanakimbia? Yaani kama wameng'atwa na shoti ya umeme. Alafu wanakimbia. Nikamwambia paka paka kabisa. Akasema wewe umewaona lini? Akasema wiki hii wameshakuja kama mara tatu. Yaani wakishadumbukia tu ndani ya geti pa, yaani wanabweka, wanakimbia, wanaokoa maisha yao. Nikamwambia hao sio paka. Hao wewe unaona paka, lakini watu wanakuwa wamekuja kinyume na mema ya kuishi. Kinyume na mema.
Ya kuishi.
Maana wakati mwingine watu unapowaeleza wanajiuliza, sasa kama wanabweka unakuwa umewapiga au umefanya shoti ya umeme au ni nini? Ah, shoti ya umeme sina mlinzi angepigwa shoti. Lakini mlinzi yupo. Kwa hiyo katika hatua za ulinzi wa eneo langu, halindi mlinzi tu peke yake. Kuna walinzi watu kawaida na kuna viumbe. Sasa hao viumbe pale ninyi mnasema mmeona nini? Mmeona nini?
Nyoka.
Nyoka.
Wa rangi gani?
Kijani.
Mnawakika kama ni nyoka? Maana wengine wanasema, yaani nakwambia jini alijitokeza katika umbo la paka mweusi. Alivyojitokeza katika umbo la paka mweusi, basi tukaona kamoshi tu kanapepea. Maana wengine hawajui hata umbo la majini. Kwa hiyo wanasema amejitokeza kwa umbo gani? Sasa hao ni baadhi ya walinzi wachache mliowaona katika umbo la nani?
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Fadhaget,